Maisha haya ya ghetto si kwa ajili ya kufanyia anasa, no.
Eh, eh. Pika yako sio ya passion, ni kwa sababu una shida.
Kuna watu wanafanya kazi mahotelini, tuseme kwa mfano yeah, kwani wao hawana familia?
Machief kuka. Lakini si upo.
Ile population ambayo inaruhusiwa kuwepo pale hostel haiwezi kuwa sawa na vile ambavyo utakuwa ghetto.
Maili za kutosha tumezikata kutoka zilipo ofisi za Student Connect mpaka hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lengo ni moja tu, tumekuja kutembelea kuzuru ghetto la mshikaji wetu hapa ambaye yuko ndani, tuende tukamuone, na mambo ni mengi sana kuzungumza naye. Bro, asante, mambo vipi?
Naam, karibu sana. Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ah, fresh.
Ah, bwana mimi nilitegemea muda wa kula utukute mamisosi hapa.
Ah, muda ndio umefika lakini kila kitu kipo sawa.
Eh. Vipi ulikuwa unasoma soma nini?
Ya, nilikuwa najaribu kutrace baadhi ya vitu hapo.
Ah, okay.
Ya, karibuni sana.
Leo lakini ilikuwa ni siku ya kutoka. Mbona uko nyumbani?
Ah, ni kulingana tu na ratiba. Unajua inaweza ikawa ni siku ya kutoka ila ratiba za mtu zikawa haziruhusu, kwa hiyo inakuwa ngumu kutoka.
Mm. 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 Kabisa.
Yeah.
Bwana, hebu watazamaji wa kufahamu sasa kwa jina lako unaitwa nani?
Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Naam. Kwa majina naitwa Yohana Luseme Charles, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere, nachukua shahada ya ualimu, ni mwaka wa tatu.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Bwana, kama ulivyomsikia kutoka Mwalimu Nyerere, anawakilisha. Na kwa nini mwaka wa tatu, kwa nini umeamua kukaa ghetto usingekaa hostel? Bwana Yohana. Mm.
Naam. Kuhusiana na maisha ya ghetto na hostel, kila mtu huwa ana preference zake.
Wewe sasa kwako.
Kwa upande wangu mimi, nimeona ghetto ni affordable zaidi kuliko kukaa hostel, kwa sababu unapokuwa ghetto unakuwa na uhuru wa kufanya interaction ya activities mbalimbali tofauti na ukiwa hostel.
Mm. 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 Okay. Unataka kuniambia ukiwa hostel huwezi kufanya biashara? Huwezi ku
Unaweza kufanya biashara, lakini kumbuka hostel kuna limitation.
Mm.
Kwa mfano labda mimi nina marafiki, maybe tunataka kufanya kitu fulani ambacho kinahitaji tuwe pamoja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukiwa ghetto unaweza kufanya hivyo, unaweza kukutana na watu mbalimbali bila limitation yoyote.
Mm. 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 Hapo kwenye watu mbalimbali hapo Bwana Yohana. Hawa watu mbalimbali ni wakina nani hao?
Kwa mfano labda tuassume, japo sio kwa no, sio kwa muhimu.
Kwa umuhimu.
Labda tuseme kwa ufupi ni kwamba kwa mfano labda wewe una talent, labda ni msanii, ile population ambayo inaruhusiwa kuwepo pale hostel haiwezi kuwa sawa na vile ambavyo utakuwa ghetto.
Ah, okay. Mm. Mchanganyo, yani utatoka utakutana na watu wanaimba, kwa sababu ukiwa hostel utazunguka ni wanafunzi tu wale wale, ndio unachomaanisha?
Yeah, yeah,
Yani exposure, yani upate watu wengine.
ndio.
Ah, okay.
Mm.
Unatumia kiasi gani kwa siku ukiwa ghetto? Kile ambacho kingetofautiana na mtu anayetumia akiwa hostel.
Ah, nikiwa ghetto sema haiwezi kuwa sawa kwa kila siku, ina maana inategemeana na siku kwamba unahitaji kutumia nini, ya ratiba yako itakaje.
Mm. Mm. Tuweke kwa, yani tuweke kwa kiasi siku kiasi kikubwa na kiasi kidogo.
Yaani katika ratio ya kawaida kabisa maximum ni 5,000 kwa siku, ya kwa sababu unakuta kila kitu kipo ndani, kwa hiyo labda mahitaji madogo madogo tu basi.
Mm. Mm, kwa siku. Mm. Na hicho ndio watu wanakiogopa. Huwa unapika?
Ya, napika.
Wanasema wanaume huwa hawapiki. Wewe unawezaje kupika? Eh?
Mwanaume hapiki, labda ukiwa unajiweza ku afford gharama za kununua vyakula migahawani, it is okay, lakini kuna mtu anaona kabisa nikiwa natumia pesa yangu kununua vyakula migahawani itanigharimu kulingana na hali ya
Mm. Oh. Mm. Mm. Kwa hiyo wewe unapika kwa sababu huwezi kukidhi, lakini ukipata nafasi ya kukidhi, ya kuwa na uwezo wa kujinunulia chakula mgawani, hutopika. Pika yako sio ya passion, ni kwa sababu una shida.
na no, napika tu kwa sababu pia yani inapunguza nanilii, inapunguza changamoto za kuwa kwamba labda una uhitaji wa kula chakula fulani.
Ehe. Eh. Mm. Ah, okay.
Kuna baadhi ya vyakula kwanza huwezi kuvipata mgahawani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maanake unapika kwa sababu unajichagulia. Wanasema
Najichagulia na pia nina save.
okay, ni sawa. Wanasema nasikia wanasema kwamba mwanaume anajua kupika na anajipikia ni ngumu sana.
Ndio.
Mbona umecheka usijamaliza? Ni ngumu kuoa.
Mm.
Kwako utaoa hii kwako ina ikoje?
Kwamba ni ngumu kuoa. Hapana, yaani kila kitu kweli huwa kina side mbili, unaweza kawa positive au negative. Sasa inategemeana na mtu jambo anavyolichukulia, umeona. Mimi siamini katika hiyo notion kwamba eti ukiwa unajua kupika basi huwezi kuoa. Hapana.
Wewe utaoa.
Nitaoa ndio.
Yuko wapi mchumba? Ngoja nikae vizuri hapa kwanza.
Kwa sasa siwezi kusema kwamba, anyway, kwa ufupi tuseme yupo kwao.
Lakini akipata nafasi huwa anakuja hapa, huwa anakuja hapa, huwa aji.
Yupo kwao. Hapana. Huwa haji, sijamkataza.
Ushamkataza. Kwa nini umemkataza kuja hapa?
Sio kwamba nimemkataza.
Utaki watu wamuone.
Hapana. Ya, unajua tena maisha haya ya ghetto si kwa ajili ya kufanyia anasa, no. Unafanya unaishi maisha kwa ajili ya kuwezesha shughuli zako na kwa ajili ya kujikimu.
Sana. Okay.
Sio kwamba labda ukiishi ghetto basi unapata fursa ya
Anakuja kukusaidia kupika. Bwana Yohana, unatoka shule umechoka. Kama yupo hapa sana kusaidia baadhi ya majukumu, kama yupo karibu, lakini sio kwa lengo mbaya. Kama ni mtu ambaye unamweka kama kwa kesho, sio kitu kibaya kuja kukupikia bwana.
Hapana.
Ngoja kwanza unapataga wageni wangapi?
Ya, mimi nina wageni wengi sana. Wengi sana.
Pazia za milioni ngapi?
Hizo wala sio za milioni ngapi. Hela ndogo tu.
Gharama sana.
Tumba tu kawaida.
Mtumba gharama pazia.
Hapana, sio gharama.
Ni gharama sana.
Hela ndogo sana.
Ukasema tuje tuzuru hapa kwako tuone unaishi vipi na ratiba yako, labda chakula.
Naam.
Unajua kuna vitu common ambavyo ukiingia kwenye ghetto huwezi kukosa.
Ndio.
Hasa la mwanaume ni unga na mchele.
Ndio.
Kwa nini unga na mchele? Na yani kwa nini? Na kwa wiki vinaweza vikakaa kwa muda gani?
Inategemeana na yani kwa sababu ratiba labda ya upikaji na watu wanavyoingia haiwezi kuwa sawa kila siku. Kwa hiyo inategemeana tu labda umepata wageni wangapi au umetumiaje hivyo. Na sio kwamba utakula chakula kile kile kila siku. Yeah.
Lazima ubadilike. Unaweza ukawa na unga, unaweza ukawa na nini, lakini
Yeah, ukawa na change change.
ukanunua nyama kidogo, ukafanya vitu vingine kidogo.
Yeah. Yeah, maisha.
Vipi ratiba zako unapokaa sio mbali sana na chuo?
Ndio.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kutoka ghetto kwenda chuo?
Changamoto labda ndio sio mbali sana, lakini kuna changamoto kwa mfano kuchelewa.
Kumisi vipindi.
Yeah, vipindi. Ndio.
Habari hawajawahi kuja kufanya discussion kwako?
Washawahi kuja.
Kwa nini? Unafikiri kwa nini?
Ndicho kitu nilichowahi kuzungumza mwanzo kwamba hii ndio tofauti kati ya ghetto na hostel.
Okay.
Kule hostel hamwezi kukaa population mkawa mmejazana, sheria haziruhusu, zinabana. Kwa hiyo ukiwa ghetto kunakuwa na uhuru fulani.
Na kwa hiyo mara nyingi huwa wanakuja kufanyia ghetto lako ni ghetto expensive sana.
Yeah. Ni kawaida sana. Tena kawaida sana.
Ni expensive sana kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya vitu nini ni expensive, na ni vitu ambavyo kwanza unaona una wifi kabisa.
Kawaida sana. Hii wifi ni kwa ajili tu ya kazi zetu zile za personal.
Majukumu. Okay, muhimu sana. Kompyuta kama hivyo. Unapata mgeni ambaye anakuja anakuoshea vyombo.
Kuonyesha vyombo.
Mgeni anakuja anakuoshea vyombo kidogo.
Huwa inatokea kwa mfano.
Anakuja haupo lakini unamwamini unaweza kumwachia funguo akaja.
Ya, kwa wa kike wa kiume.
Lakini si yupo.
Yeah, inaweza kaja kwa mfano labda tuseme rafiki yangu amekuja, labda pengine sijisikii vizuri, akaamua kunisaidia kazi kama hiyo.
Okay.
Ni sawa.
Wa kike na wa kiume wote tu.
Hata wa kiume, hata wa kike ya kama amekuja hivyo.
Hata wa kike pia. Wapo.
Yeah, so kwa maana kwamba akija haimaanishi kwamba labda amekuja kwa mimi na marafiki wa kila aina of course.
Safi, nilitaka ni No, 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 no. Huko John, ni John kwa Kiingereza, si ndio?
Yes.
Unataka uende mbali, beyond the borders wanaita. Nazungumzia una rafiki ambaye unaweza kumwamini ukamwachia funguo akaja muda wowote? Jibu lako ni ndio.
No. Mwachia funguo.
Mimi kwangu nina uwezo wa kumpa mtu funguo. Kuna mtu ambaye ninamwamini na huwa naweza nikampa funguo kwamba kama ana shida ya kitu chochote aende nyumbani tu pale atajisaidia. Ninamwamini, ni mtu wangu wa karibu.
Ndio maana kuuliza na wewe yupo.
Kwa maana ya mshikaji.
Anaweza kaa hata binti ni rafiki yangu pia.
Ah,
Na wewe kwa sababu kama mtu anakuja anakuoshea vyombo manake safi. Anaitwa nani?
ni mshikaji wangu tu Hmm?
Mpe tu maua yake. Ni mshikaji ndio, eh? Anaitwa nani?
Ni mshikaji ya.
Grace nani?
Ah, hapana. Sio Grace.
Anaitwa nani?
To maintain privacy kidogo.
Basi mi nikushukuru sana.
Naam,
Nikushukuru na uko mwaka wa mwisho na ni mwaka ambao mwaka mgumu wanasema, mwaka mgumu, mwaka ambao ukicheza kidogo unaweza ukajikuta miaka mitatu yote umepoteza muda.
mwaka wa mwisho sana. Ndio.
Vipi maandalizi yakoje kuendelea? Maana mtihani ya mwisho mnafanya mwezi wa 7, bado mwezi mmoja, wa 7 ule ndio mwezi wa mtihani, bado mwezi mmoja.
Ya, tunafanya mwezi wa saba. Ndio.
Vipi unajiandaa vipi na masomo yakoje kiujumla tangu umeanza mpaka sasa hivi?
Ya, masomo kwa ujumla yanaenda vizuri tangu nimeanza mpaka kufikia hapa. Nashukuru Mungu kwa kweli. Yanaenda vizuri. Hata maandalizi pia nayo siwezi kusema yako vibaya. Tunajaribu kujitahidi ili tuende vizuri sababu dakika za mwisho hizi sidhani kama kuna mtu anatamani kudondoka. Kila mtu anatamani kufika mwisho wa safari ambayo alianzisha.
Okay. Ni mwalimu, umekuwa specific kwa masomo fulani au ni mwalimu utaenda kusomea huko huko?
Ya, nipo specific. Lakini walimu, yani tuseme masomo, walimu ni general unabeba vitu vingi sana.
In general. Yeah.
Ya, unabeba vitu vingi sana.
Lakini wewe unataka ukafundisha hisabati
No, mimi ni mwalimu wa geography.
na geography. Wakali hao walimu wa kulamba nini?
Hapana.
Wa kulamba uzi. Lamba uzi.
Kupima distance.
Walimu wewe kwa utalambisha uzi wanafunzi.
Ah, ndio tutafanya kwa sababu si ndo.
Inshallah. Basi Mungu akutangulie sana Bwana Yohana, tumefurahi kufika hapa. Asante kwa mwaliko wako.
Ah, nashukuru.
Student Connect tunakuombea na watazamaji wetu wote tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe hizi nyakati za mwisho hizi afanye uwepesi, na kuna ugumu ambao hata mentality unakuwa kwamba nawezaje, naendaje na kiendeaje hichi kipindi, lakini Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na mwisho wa siku tukutane tena ukiwa ushakuwa mwalimu katika, maana wewe tayari ni mwalimu by professional kabisa.
Ndio. Mm. Yeah. Ndio. Yeah.
Tukutane sasa ukiwa katika ofisi na hata ukiwa na shule yako binafsi, si ndio?
Ndio.
Asante sana bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yeah.
Karibuni tena. Nasikia.
Bwana, tutoe sindikiza wageni sasa.
Yeah.
Si ndio utamaduni wetu?
Yeah, nikajua tunaendelea kupiga story sasa mazingira ya unajua mgeni hapo kutembelea nyumbani kidogo inafaa aache baraka.
Mazingira.
Yeah. Baada ya hili jukumu tunaweza tukaendelea sasa na process zingine mkapata chochote kitu.
Ya msosi.
Yeah.
Bwana msosi tulikuwa tunataka tuondoke lakini tumeambiwa tunakula.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri msosi.
Naam.
Ghetto, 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 town itikani.